Vizuri. Kama huwezi kuomba, huwezi kupiga gitaa. Kama huwezi kuomba, huwezi kuongoza watu. Sehemu zote ufiti. Kama unaimba na ukaweka na maombi juu, uimbaji wako sio wa kawaida. Paulo anasema ninawasihi, itisheni hiyo miili yenu ipate kumtii Kristo. Usipoomba, roho itakuwa chini ya mwili na mwili utainuka juu. Na pale mwili ukiinuka juu, maana yake utaanza kutaka mambo yake. Kama uzinzi ulikuwa ufanyi, mwili unahitaji uzinzi. Kama ulikuwa ufanyi umbea, ule uliokuwa unafanya, unajua mambo yote ambayo ulikuwa unafanya kabla hujaokoka, kama uombi yanakaa pale pale. Na ndio maana leo utakuta kanisani kuna umbea. Mimi nashangaa. Nashangaa kanisani ni mahali pa kijiwe pa kusemea umbea. Mimi sipendi. Na hata kule Kibaha washirika wangu walijua mchungaji akisikia unatengwa. Hapa sio kijiwe. Na kwa nini ufanye kuwa kijiwe? Kwa sababu mwili unataka mambo yake na umeuendekeza mwili. Hauna kazi ya kufanya. Ukija kanisani wewe ni kukaa tu. Ukija kanisani huna kitu cha kufanya. Baadaye utaanza kumvuta mmoja mmoja. Hivi uliona alivyokuwa anamhubiria jana, alikuwa anahubiri mchungaji. Alimsema kweli Naomi, yaani alimsema kweli. Yaani anaanza kutengeneza story yake kwa sababu mwili wake unaongozwa na mwili. Roho inaongozwa na mwili. Na watu wanaoongozwa na mwili, na ndio hao wanachambua maneno makanisani. Watu wamepokea, wakifika pembeni anaambia hivi ulisikia, hivi ulimuelewa mchungaji? Mimi sikumuelewa kabisa. Hao ni watu walioisha. Achana nao hao, hawafai. Usiambatane na mtu aliyechoka maisha. Usiambatane na mtu aliyekomaa kiroho. Mtu aliyekomaa kiroho ni hatari, maana anajua yote. Usipokuwa muombaji hutafanya kitu. Leo geuka,